Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi na nyumbani. Basi naitwa Padre Denis Wigira, ni paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu na ni dekano wa dekania ya Mtakatifu Yosefu, mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mkurugenzi wa idara ya Caritas ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kipindi changu ni cha kuanzia kadiri ya ratiba ni saa 3:50 mpaka saa 4:35, lakini tahesabu muda huo tunapoanza sasa. Tayari saa 3 bado dakika moja, kwa hiyo tuko sawa na muda, saa 3:50 mpaka saa 3 na dakika mpaka saa 4:35. Kwa hiyo kipindi cha dakika 45, na kipindi chenyewe ni juu ya mamlaka katika Injili na mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Ndugu zangu, naposema mamlaka ya usio jamii, ninyi mkiwa kama viongozi, wafanyakazi au waajiriwa wa serikali na wenye nafasi mbalimbali, hata sisi viongozi wa dini tunapaswa kutambua kwanza mamlaka ya usio jamii na namna tunavyopaswa kuishi. Moja kwa moja, mamlaka ya kila mwanadamu yanatoka moja kwa moja kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mamlaka juu ya wanadamu, tuishi vipi, namna gani tuhusiane, namna gani tutendeane, kipi tufanye na kipi mwanadamu asifanye, ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo tunasoma kwa kitabu cha Mwanzo. In his image and likeness God created man and woman. Kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume na mwanamke. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Kwa hiyo yule aliyekuweka duniani mwanadamu ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yako, naye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivi jamii ama familia ya Mwenyezi Mungu, the social life ambayo wanadamu wanapaswa kuishi ni social life inayokuwa na utii kwa neno la Mwenyezi Mungu, inayopaswa kuendana na mfanano na maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtaka aishi mwanadamu tangu wakati ule alipomuumba na kumweka katika bustani ya Edeni. Na pale Mungu akamwambia mwanadamu what to do and what not to do. Tangu mwanzo, since creation, God has commanded, and this is a command. It's not a God's wish or it's not a will. It is a command kwamba mwanadamu hiki ufanye na hiki usifanye. Kitabu cha Mwanzo, Genesis sura ya 3, sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Pale nyoka anapomuuliza Adamu Hawa juu ya nini? Mstari wa 2 sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hivi mwanadamu anaanza kupotea kwa kutoka katika Mwelekeo, tunapoteza namna ipasavyo tuishi mbele ya uso wa dunia, mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, lakini mamlaka hayo ambayo Mungu anayo moja kwa moja kwetu sisi, hatumuoni Mungu, sema no one has seen God. Lakini tunapokeaje mamlaka hayo? Tunawezaje kuishi katika mfanano wa Mwenyezi Mungu na kutii amri zake? Mwenyezi Mungu akatupa amri, the Ten Commandments. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Ametupa dira ya kutuongoza namna ya kuishi katika mfano wa Mwenyezi Mungu na sura yake, the Ten Commandments. Kila mmoja wetu anapaswa kujitafakari, and those are commandments, what to do and not what to do. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, usilitaje bure jina la Mungu wako, usiue, usizini, waheshimu baba na mama yako. I'm not mentioning them in their sequence, lakini hizo amri za Mungu, hiyo ndio image and likeness of us to holy God. Kwa hiyo tunafanana na Mwenyezi Mungu na tunakuwa na sura yake tunapoishi hizo amri 10 za Mwenyezi Mungu. And that was direct from God. Katika mlima Sinai, Mwenyezi Mungu alipoona wana wa Israeli wanapotoka, kwa kupitia Musa akawapa hizo amri 10. Kama hiyo haitoshi, Mwenyezi Mungu akaweka utawala wake hapa duniani, neno lake katika mwanadamu. Mwenyezi Mungu akaumba mwanadamu, sio tu huyu Adamu na Hawa, lakini amemuumba mwanadamu ili naye awe kiongozi, aweze kujilinda, aweze kujitawala na aweze kutawala vitu na mali. Na katika kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu ameumba vitu vyote na kumwambia mwanadamu avitiishi. The man that God has created will subdue the world. Sasa mwanadamu anapewa mamlaka katika nafasi ya Mwenyezi Mungu. Na mfano wa kwanza kabisa, ukiacha Agano la Kale, Adamu na Hawa wamefanywa kuwa kiongozi, wamefanywa kuwa watawala wa ulimwengu na vitu, lakini badala yake vitu vikawatawala viongozi. It's happening today, it's happening even today, kwamba sisi wanadamu tunapopewa mamlaka, tunapotawala katika nafasi zetu, tunajikuta katika hatari ya kutawaliwa na mali, kutawaliwa na mamlaka, kutawaliwa na madaraka, kwa maana ya kwamba ya kupoteza namna ya kutumia rasilimali tunazokuwa nazo na nafasi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo tunadanganyika, tunadanganywa na ulimwengu. Na ndiyo ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema kwamba katika miaka mingi kumekuwa na viongozi, lakini hao hawakuendana Sikitiko katika safari ya ukombozi wa mwanadamu, hilo ni sikitiko katika uwezo wa mwanadamu anavyopaswa kuishi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama vile Adamu na Hawa walivyotumia akili yao na sio kwa unyenyekevu kuweka akili yao mbele ya Mwenyezi Mungu na kufuata maelekezo yake, nasi tumepotea kwa namna moja au nyingine. Ndio maana tunajikuta tunaangamia na tunaangamizana. Na hivi Mwenyezi Mungu akafanya intervention. Mwenyezi Mungu akaingia moja kwa moja katika jamii, na hata viongozi wa dini walipoteza wajibu wa kulitunza kundi. Na Mwenyezi Mungu akasema, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo wangu na kuwalaza. Mungu anafanyaje hivyo? Ndipo Mungu pamoja na kusema nasi kwa namna nyingi na manabii, zikaja siku za Mwenyezi Mungu kufanya direct intervention kwa watu wake. Ndipo Mwenyezi Mungu anaposema nasi kwa njia ya mwanaye mpendwa kwake. Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17 inasomeka kama ifuatavyo. Soma Injili ya Mathayo sura ya 3 na mstari wenyewe siuoni. Yes. Natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kilidi ukisoma sehemu nyingine kuna maneno yanaongezeka. This is my son with whom this is my beloved son with whom I'm delighted. Listen to him. Msikieni yeye. Ndipo yanapokuja mamlaka kamili ya neno la Mungu ama Injili katika maisha ya usuyo jamii. This is my son, the beloved one, with whom I'm pleased. Listen to him. Kwa hiyo jamii yetu moja kwa moja Mwenyezi Mungu anaisikilizisha neno lake namna ipasavyo kuishi na namna ipasavyo kuenenda katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa nini sauti kutoka mbinguni inamtambulisha Kristo kwa maneno haya? Ni kwa sababu ulimwengu tangu hapo na hata leo umekuwa na mafundisho mengi potofu juu ya mamlaka, juu ya mali, juu ya mahusiano, juu itupasavyo kuishi. Na ndio maana ninyi kama viongozi, kama waajiriwa, na nafasi katika imani yenu, katika ukatoliki wenu, katika ubatizo wenu, katika changamoto za kazi na ajira mnazokutana nazo, mnapaswa kuwa the image and likeness of God. Katika kauli hii ya Mwenyezi Mungu, katika sehemu ya kazi, katika nafasi yako, unapaswa kuwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu anasema nawe kwamba ni mwanaye mpendwa, Na kwamba katika nafasi yako watu waone sura ya Mwenyezi Mungu. But mind you, that is not easy. Sio rahisi. You will have to suffer. Lakini kwa sababu ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, watu kukusikiliza wewe not basically through what you speak to them, but how you live among them. Watu kutusikiliza sisi ni zaidi ya yale tunayoongea, lakini ni vile ambavyo tunaishi imani yetu, tunaishi Ukristo wetu katika mazingira haya. Ndugu zangu, mamlaka hayo ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyaleta kwetu moja kwa moja kwa njia ya mwanae mpenzi Kristo aliye kichwa cha kanisa, akafanya decentralization of the power of God in the society. Mwenyezi Mungu kwa kupitia Kristo akashusha madaraka hayo kwa wale aliowapenda na kuwachagua, ndiyo mitume. Na mitume nao wakawa na wasaidizi, ndiyo sasa mitume katika na yale madaraja matatu ya katika holy orders, ndio nafasi ya maaskofu, nao wakatupatia sisi upadre katika mstari ule ule na katika nafasi ile ile ya Kristo. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwa hiyo jamii juu ya Injili ama neno la Mwenyezi Mungu inapaswa kutii kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo na sisi tunaileta na nyinyi mnakuwa sehemu ya kuipeleka ujumbe huo kwa maandiko matakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. You are Peter, and on this rock I build my church. That power. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza, you will be my witness, kwamba tunapaswa kuwa mashahidi wa neno la Mwenyezi Mungu, wa maisha ya Kristo katika jamii. We are his witnesses. Kwa sababu tumepewa nafasi ya ukasisi, tumepewa nafasi ya ukuhani, not for our own benefit, according to God's will and directives. Katika kuleta nafasi ya Injili kwa jamii sio kitu chepesi. Kuna hatari ya kukataliwa. Na ndio maana hata leo hii tunapofundisha namna ambavyo jamii inapaswa kuenenda, kuna activists Watu wanaitwa watetezi wa haki za watu. Very good. But do they comply with the word of God? Kuna watu wanasema kwamba mwanadamu awe na uhuru wa kuchagua lolote. Very good. Hata Mungu amesema kwamba we are free. Tumepewa akili na utashi, that is intellect and will, to choose between good and evil. Lakini Mwenyezi Mungu anasema chagua lililo jema upate kuishi, chagua lililo ovu uangamie. Then there is no freedom. Then we don't have choice. Kama ambavyo ulimwengu sasa unavyojaribu kutwist ukweli huo wa Injili, jamii inapotosha. It is true, na anatumia maandiko hayo. Ni kweli Mungu amempa mwanadamu uhuru wa kuchagua, amekupa akili na utashi to choose between evil and good, to discern na kuamua kutenda. Every one of us is free. It's true, we are tuko huru. Lakini je, kama tuko huru, kwa nini mengine tukiyatenda tunaangamia? Then we are not free. Before God we are not free. Tumeumbwa na eko hiyo nani, originality ya mwanadamu. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Then it is a must, ni lazima uchague yanayompendeza Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivi jamii inapotoshwa juu ya ukweli wa uhuru. We are not free. Tunaelekea kuangamia kama uhuru wetu tunadhani ni kuchagua kutenda lolote. No, bali kutenda yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na katika kuishi huko, kusoma Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 18 mpaka wa 19, ulimwengu hautotupokea. Ulimwengu hautotupokea. You will be rejected by the world. Na hizi ndio changamoto ambazo tunakutana nazo kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya Injili, kuhusu kuisharpen society, kuiweka sawa jamii, na sio tu kukataliwa, lakini hapa utakutana na hata yaliyo magumu zaidi juu ya kuishi au kuwa mashahidi wa Kristo katika jamii, katika sehemu za kazi. Na hivi juu ya Injili kwa jamii tunakutana na majaribu makubwa sana. Nilikuwa nasoma juu ya somebody Floribert, this was a Congolese, yule kijana Mkongo wa miaka 26 ambaye aliuawa nadhani mwaka 2007 huko nchini Kongo. Ametangazwa mwenye heri. Ni kwa sababu ya kukataa kupokea rushwa. Sasa this was a young man at the age of 26 years. He was really a young man. Alikuwa ni kijana kama walivyo vijana wengine ambao ndio wanaanza maisha.
Yaani yeye ameuawa bure, si angechukua tu hiyo rushwa, si ndio? Au naongopa? Naongopa. Si angechukua tu maisha yaendelee. Wewe unapambana na watu wameshafanya ufisadi, watu hawajali tena maisha ya watu, watu hawajali dhuluma. Wewe chukua chako ukae pembeni. Lakini pia binti mmoja anatafuta ajira, nakuja kuomba ushauri, ananiambia ajira ipo tena, hata leo nikitaka kuajiliwa naajiliwa na mshahara mzuri. Na akajaribu kuomba ushauri, kwa sababu ajira yenyewe ilikuwa na masharti. Masharti yenyewe kuwa na mahusiano ya kimapenzi, hii rushwa ya ngono, si ndio? Kaenda kwa rafiki yake kipenzi, kamwambia, shoga, kwani ukimkubalia alafu ukapata ajira yako ukaendelea na maisha yako, after all he will not take it away from you, hata kuondolea hicho utabaki nacho na ajira yako utapata. Tumefikia wengine katika hali ya kuhalalisha dhambi kwa sababu ulimwengu uko corrupt to that level or even beyond. Tunajikuta tunaingia katika majaribu ama ushawishi mkubwa wa kutenda dhambi, ni kwa sababu tunaona kwamba katika jamii hatuna nafasi tena ya kuibadili jamii. Unajikuta unakuwa mmoja kati yao kwa sababu unaona jamii ndivyo ilivyo. Kuna wengine leo wanakuwa na wepesi wa kupokea rushwa, wanakuwa na wepesi wa kunyima wengine haki, sio kwa sababu wana uhuru wa kufanya hivyo na sio kwamba hawateseki kwa matendo hayo, lakini ni kwa sababu unaona na wengine wanatenda hivyo, na hivyo matokeo yake utateseka maisha yako yote. You won't have peace of mind. Katika familia, sehemu ya kazi, hutokuwa na amani ya kweli. You will only look to be at peace. Ya kuna watu wengine unamwangalia hivi unasema huyu kama hajatulia, yaani kama kuna kitu kinamtesa katika maisha yake, si ndio? But you don't know what. Kuna cases, kwa mfano mtu anaua, kuna mmoja, kuna kesi nyingi tu, mtu anaua mume au anashiriki katika kazi ya uuaji, hata dhuluma. Unakuta maisha yake na namna ya kuongea inamfanya watu waone there is a problem. Au unaweza kuona mtu mmoja ni tajiri na una mali nyingi. Kuna mfano hapa alitoa juu ya Lazaro. It's better kwamba Lazaro ametubu. Sio Lazaro, sorry, Zakayo. Sorry, Zakayo. It's better kwamba Zakayo ametubu. Lakini Zakayo alikuwa na mahangaiko. Kwa sababu akamwambia Kristo, tena yeye mwenyewe. Yaani napenda lile somo kwa sababu Zakayo amejishtaki mwenyewe, yani the presence of Christ in Christ was his mirror. Yaani yeye kujikuta yuko mbele ya Yesu. Yeye mwenyewe akasema, sasa Yesu pale hamna sehemu inasema Yesu akamwambia wewe umedhulumu watu. Alimwambia tunataka kuwa nyumbani kwako. Na yeye alipoona uwepo wa Kristo, a sinner as he is, jinsi alivyo mdhambi, basi akaona makosa yake na dhambi zake. Lakini kama ilivyo, sio rahisi sana hata nyinyi wengine kukubali kosa moja kwa moja. Zakayo akasema, akamwambia Yesu, kama kuna mtu nimemdhulumu, kwanza akasema nusu ya mali yangu nawapa maskini. It was not, hazikuwa mali zake, anawarudishia aliowadhulumu. Na wewe kama kiongozi, kuna viongozi wabadhirifu waliopatia mali kwa njia ya wizi, kwa njia ya dhuluma, warudishie wenye mali zao, na wala sio msaada as you might call it, sio kuwaonea huruma as you might put it, bali ni toba yako kama kiongozi. You have to be just. Na kama viongozi katika nafasi zetu lazima tuonyeshe mbele ya Mwenyezi Mungu. When you meditate before the Holy Eucharist, unapoingia kanisani kusali mbele ya Mwenyezi Mungu, hata pale naambia yule kama ukienda kutoa sadaka yako na ukikumbuka una neno na nduguyo, ukikumbuka kwamba umedhulumu, umeipotosha jamii, umenyima jamii haki yake, ni lazima utubu. Zakayo anatubu, lakini Zakayo anatumia neno if, kama kuna mtu nimedhulumu nitamrudishia mara ngapi? Mara ngapi anasema? Why mara nne? Hiyo mara nne unaipata wapi? Kama ukimdhulumu mtu, mpe iliyo haki yake. Ile ziada unayotoa ndiyo toba yako. Kwa hiyo Zakayo alikuwa anafanya kitubio. He was confessing his sins. Kwa sababu gani? Kwa nini zaidi ya hiyo? Kwamba kila unachomdhulumu mtu kuna madhara makubwa zaidi ya ile dhuluma. Viongozi wetu ambao wamedhulumu taifa letu kwa kujilimbikizia mali, kwa ubadhirifu, wamedhulumu na kuongeza zaidi ya dhuluma kwa jamii. That goes beyond that what you have taken from the society, from the community. Kwa hivyo lazima kama viongozi, iwe wa dini, iwe wa serikali, kwa kile ambacho tumedhulumu jamii, ni lazima mbele ya Mwenyezi Mungu tulipe na ziada. It is a must. Ni lazima tuwe tayari kulipa na ziada. Kwa sababu gani? Na hili linapokuja katika suala la kanisa, pengine ndio watu wanakuja kuona kama sijui mwingiliano, sijui mambo ya siasa, sijui mambo ya dini. Kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Je, ukiangalia juu ya siasa, juu ya mahakama, hata kanisa, they all speak the same language. We all speak the same language unless we don't know what we are speaking, as much as it is required for the good of the society. Mimi hatuelewi. Unless kuna wengine wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu na wengine wameumbwa kwa sura na mfano wa kitu kingine.
Yameniathiri, si ndio? Labda kama ulikuwa unafanya biashara sasa labda yale maneno yameharibu biashara yako. Lakini it's not only that. Mtu anaomba fidia kwamba imemwathiri kisaikolojia, mke wake alikuwa mjamzito, mimba ikatoka, si ndio? That's what you claim, si ndio? Watoto wangu shuleni wameshindwa kufanya vizuri kwa sababu wanafunzi wenzake wanawafanyia nini? Bullying, si ndio? Wanawasema, wewe wamewasema huko, wewe baba yako ni nani? Ni fisadi, si ndio? Kama mtu amemsema vibaya, si ndio? Maanake kuonyesha kwamba kitu ambacho unamtendea mmoja athari yake ni zaidi ya kile kitendo chenyewe. And we have to know that. And that's the language of the church house. Na hapa Zakayo ameonyesha hivyo. Lakini katika majaribu hayo unayokutana nayo kazini, nilikuwa natoa mfano wa huyu Floribert Mkongo aliyekubali kuuawa. Mwenyezi Mungu anasema hakuna majaribu mtakayokutana nayo yatakayokuwa nje ya uwezo wenu kuyavumilia. There is no temptation beyond your ability to bear. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 13. Tunaona kwamba katika kutafuta ajira, katika majaribu sehemu za kazi, tunaona kwamba ni kitu ambacho kigumu kuendana nacho, sababu unatishiwa kupoteza ajira, unatishiwa maisha. Hivyo vyote ungeweza kukubali. Ungeweza kukubali uwawe, ungeweza kukubali ukose ajira, ungeweza kukubali uhangaike. Na wengine wanakuja with that courage kwamba hii haikuwa bahati yangu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atanitafutia kama ni ajira, kama ni mali ambayo itanipa amani ya moyo wangu. Ungeweza kuwa na majibu haya. Ungeweza kukubali kupoteza kazi leo kwa sababu ya kuwa mtu wa haki, kwa sababu ya kutafuta amani ya moyo wako, kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Lakini ni kwa sababu wengine tunaona mbona wengine wanafaidika, mbona wengine wananeemeka. Lakini niwaambie ndugu zangu, hamjui mioyoni mwao jinsi walivyo. Hupaswi kuteteleshwa na mtu, bali unapaswa kuwa mwaminifu katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukufanya wewe uwepo duniani. Better go to heaven with one hand rather than to hell with both hands. Injili ya Mathayo sura 18 mstari wa 8. Ni afadhali uingie katika ufalme wa Mungu ukiwa kibutu, ukiwa na jicho moja, ukiwa na mguu mmoja, kuliko kwenda motoni ukiwa a gentleman or a beautiful lady. What will that do you? Lakini ni nani anaweza kuelewa hii? Pengine hata sisi hatuelewi, kwa sababu sio jinsi ambavyo tunaona ulimwengu ulivyo. Lakini kama tukielewa sisi sio ulimwengu huu, sala ya Yesu, Injili ya Naombea wawe na umoja kama mimi na wewe Baba tulivyo wamoja. Na Kristo anasema, najua nikiondoka kati yenu kuna mbwa wakali, lakini kuna wengine pia. Mtume Paulo anasema, Mtume Paulo alipokuwa Athens kwa Athene, akawahubiria neno la Mungu, akawaambia mimi naondoka kwenu, hamtoniona tena uso, kwa sababu Mtume Paulo ni mtume wa mataifa. Kwa hiyo akishaimarisha imani sehemu moja, anaondoka anaenda sehemu nyingine. Ndio maana anaweza kuandika barua hizi nyingi kwa Wakorinto, sijui Waebrania, huku na huku. Anapoondoka kati ya Waathene, the Athens, anawaambia hamtoniona tena uso, kwa sababu watainuka watu kuvamia kundi. Maybe hilo sio shida kwa kanisa. Kanisa litavamiwa tu, litasemwa tu, watu watajaribu kuliangamiza tu, but kanisa linalobaki kuwa ni moja. Sisi wana kanisa na tunaoamini katika Mungu, tukibaki kuwa wamoja, mapigo ya adui ni njia ya wokovu na uimara wa kundi. Lakini masikitiko ya Mtume Paulo ni kwamba watainuka wengine kati yenu watakaofundisha mapotofu. That is worse. Kwamba ndani ya sisi tunaoamini anatokea mtu anashauri upotofu juu ya maisha ya imani, juu ya haki, juu ya amani. Ndugu zangu, tujaliwe kutambua tunapobaki waaminifu katika neno la Mwenyezi Mungu juu ya maisha yapasayo jamii kuishi, hata tukijikuta katika magumu, ndio mafanikio ya neno la Mwenyezi Mungu, sababu Injili haiwezi kwenda na ikafikia watu bila machozi, bila dhuluma, bila dharau. Lakini hiyo ndio inaweka misingi na kuimarisha haki na amani katika jamii. Ndugu zangu, kuna mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, na niseme kwa waajiriwa ama wafanyakazi wa serikali kwa kiasi kikubwa katika jamii wamechukuliwa kama mfano wa matendo yanayopendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu principally a government employees and the spiritual life of God's people are not two separate things. They are one. Na ndio maana kuna sheria labda, unajua leo tunasema padri akifanya kitu fulani awkward cha ovyo, sema yani padri anafanya vile, si ndio? But there was a time, I don't know whether now it is the time also, but there was a time government employee, mwajiriwa wa serikali, akiharibu ndoa ya mwenzake, akijihusisha na vitendo vya rushwa, dhuluma, akivaa ovyo, ile half naked, I'm sorry to say. The statement kutoka kwa jamii sema hata huyu mwajiriwa wa serikali, si ndio? Wazee wangu mtaniambia mlioko hapa, achana vijana hawa wa sasa hivi, maybe they don't know the history. Serikali, na nilikuwa nasema Mwalimu Nyerere, Ikulu ni mahali patakatifu. We don't Ni mahali patakatifu. Plus the leaders should be holy, plus the employees should be a model, a role model of the community, of the society. Viongozi na waajiriwa waonyeshe uwepo wa Mwenyezi Mungu, wawe wacha Mungu, watu wa ibada. Nilikuwa nafurahi siku moja niliona kiongozi nani, sasa sijui alikuwa ni nani wa jeshi la polisi, alikuwa anawauliza nani mapolisi, nyinyi kweli mnasali? Mnaenda makanisani nyinyi? Mnaenda msikitini nyinyi? Na aliwaambia kama anawakomandi, I don't know whether they took it as a joke, lakini aliongea kitu ambacho ni very substantial, kwamba askari uwe na nyota yako, uwe na cheo chako, uwe brigadia, lazima utambue kuna Mwenyezi Mungu. Uwe president, uwe minister, uwe businessman, a rich man, lazima ujue kuwa Mwenyezi Mungu. Hiyo itakusaidia kujaribu kurudi katika haki na kujenga misingi ya amani na kuheshimu kila mtu, because everyone has been created in the image and likeness of God. Kwa hivyo mafundisho tena, kulikuwa na tena kuna nyimbo ambazo zilikuwa mbele, zile nyimbo nzuri tu, nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini, viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu. Hata hizo nyimbo uzioni uzisikii tena, hata huko ofisini kwenu hampigi, mnapiga singeli ndio mnaambiwa wimbo wa taifa. Nyimbo hizo za maadili sehemu za kazi na zilikuwa zikiimbwa siku za kazi, mnapoenda lunch mnasikia hizo nyimbo. Hata wale walio waovu zinasaidia kuwarudisha. We have lost the direction. We need to come back. Kwa hivyo mafundisho ya kanisa ni ya lazima na ya msingi. When the church speaks, it speaks for the good of the society. Sasa leo kanisa linaongea, viongozi wa siasa, wengine viongozi wa serikali wanapinga. We are speaking for the good of the society. The government should speak for the good of the society. Political leader should speak for the good of the society. Hii hapa inapokuja respecting kila mtu, kumheshimu kila mtu. Also, kanisa lina we have to work for the common good. We speak of the common good, we speak of the national cake. Kwamba tuone kila mwanadamu ana haki sawa. Baba Mtakatifu Francis katika barua yake ya kichungaji juu ya jamii, Fratelli Tutti, juu ya social friendship, maisha ya jamii yawe ya urafiki at all levels, kwa watu wote, umoja wa kitaifa, solidarity. The church teaches that. Maandiko ya Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu, unajua ukimwona kila mtu sawa na mwingine, utampa haki, utampa inayostahili. Nilikuwa naangalia siku moja kwenye mitandao ya kijamii, namuona nadhani afisa mmoja wa jeshi la polisi, jeshi la wananchi, anasema kumekuwa na viongozi wanaoleta watu zinapotangazwa ajira jeshini, wanaleta makundi. Sasa mimi nimependa alivyoongea, kama ameongea zaidi kuliko hata mimi nilivyofikiri.
Huyu apewe ajira, si ndio? Hii kila kitu kinaweza kikaonekana cha kawaida, na ndio kama tumekizoea katika tunaona vitu vya kawaida hivi, na ndio madhara yanayokuta taifa letu. Madhara yake ni makubwa zaidi. Mimi nikisema kwamba nina mwanangu, nina mtoto wa shangazi, huyu apewe ajira, hicho kinaonekana ni kitu kidogo, lakini it is costing the society today. Kwa mfano wa watu fulani wawili, sio wawili, watu walikubaliana kama hivi hapa, tunaenda kwenye sherehe. Sasa katika kwenda kwenye sherehe, kila mmoja alete kinywaji. Hicho kilikuwa ni kijiji ambacho walikuwa wanalima sana zabibu, kama ingekuwa Dodoma. Basi kila mmoja akaambiwa alete chupa moja ya zabibu, ya divai ama mvinyo, whatever you call it. Lakini wakasema pale nje wataweka pipa. Kwa hiyo kila mmoja akija anamimina divai kwenye pipa, alafu anaingia ukumbini. Alafu kutakuwa na wahudumu ambao ndio watakuwa wanachota kutoka kwenye pipa kuwagaia kwenye meza. Basi kuna mmoja akasema, kama tunaenda watu 200, kila mmoja akitoka nyumbani kwake anachukua chupa moja yenye divai, alafu baadaye tunachanganya kwenye pipa. Kwani mimi nikichukua chupa ya maji huyo atajua? Basi yeye akachukua chupa yake ya maji, kafika pale akamimina kwenye lile pipa, akaingia ukumbini. Sherehe ikaanza na muziki na nini, wahudumu wakaanza kuchota ile divai kwenda kuwamiminia wale walioshiriki. Sasa kila mmoja akiangalia, anamwangalia mhudumu usoni. Kwa nini anammiminia maji badala ya divai? Kumbe mawazo aliyokuwa nayo yule ndio mawazo aliyokuwa nayo wote wakati wanatoka nyumbani. Kwa hivyo kila mmoja alileta maji. Na hivi ndivyo ambavyo leo hii katika masuala ya uongozi na kwa ajili ya taifa letu, unadhani wewe ukikosa kutenda haki au kila rushwa ni wewe tu, lakini mfanyakazi mwenzako, mwajiriwa mwenzako ana mawazo kama haya. That's how tunapoliangamiza taifa letu. Unadhani ni wewe tu. Angalia per capita income ya Mtanzania shilingi ngapi? Per capita income ya Mtanzania shilingi ngapi? Nyinyi si waajiriwa wa serikali na viongozi. Dola moja. 1000. Dola 1.6 times 12. Times is that per day? Si ndio? Ya mwaka. Anyway, whatever the case. Ifanye hiyo kwa mwaka. Alafu angalia mtu mmoja anadhulumu kiasi gani katika taifa hili kwa mwaka. That's one person. Alafu nasema ni mimi tu, na mwingine anasema ni mimi tu. How much we destroy our nation. Kwa hivyo ndugu zangu, kule Sodoma na Gomora, wakati Mwenyezi Mungu anataka kuiangamiza, alikuwa anatafuta mtu mmoja tu. Kwa mtu mmoja dhambi imeingia ulimwenguni, Adamu, si ndio? Na kwa sadaka ya mmoja Kristo, dhambi imeshindwa ulimwenguni. Kwa hivyo it is you to change the world, sio kwa mtazamo wako, bali wewe kuwa mwaminifu, kuwa mtu wa haki, and this should start from your family. Kuna wengine hamtoi haki kwenye familia, kwa wake zenu, kwa waume zenu, kwa watoto. Kwa hivyo it makes To visit heaven. Wewe ndiye mlengwa wa ufalme wa mbinguni, you as an individual. Kwa hivyo kuna maandiko mengine mengi ambayo kanisa, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliandika kitabu nani, encyclical letter au naita barua ya kichungaji, Deus Caritas Est, that is Latin, hiyo ni Kilatini. Justice and peace and charity, haki na upendo katika maisha ya jamii. Na anasisitiza juu ya upendo, love and compassion. Yaani lazima kama kiongozi, kama mtu mwenye nafasi katika jamii, uweze kubeba machungu ya watu. You cannot exercise justice kama hujiweki katika kuona kwamba wale unaoongoza wengine wanahitaji. Baba Mtakatifu pia Paulo wa Sita aliandika juu ya this is Humanae Vitae, inaandikwa Humanae Vitae, that's Latin, ikiwa ni wajibu. Hizo zote ni haki, wajibu wa kuwa a good parent, good parenthood, kuwa mzazi mwenye wajibu katika malezi na kwa kufuata mpango wa Mungu juu ya maisha ya ndoa na familia. Na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mara nyingi asema familia ni nyumba ya upendo. Ili tuweze kuwa na haki, kanisa linaongea juu ya solidarity, care for one another. Ule mfano wa askari